Kama alikuwa amekuja na 100 ataongeza na iwe zaidi. Na mnajua sisi tukiwa Meru tumepoteza miaka 2.5. Lazima tujipange kwa serikali ya kaunti na ile serikali iko juu. Kwa hivyo waziri, sisi tunaomba kuna ile state department, unajua huku hakuja kuwa na ma PS, waziri wanakuja sana sana kwa sababu hii mashinda tulikuwa naye. Sasa tunaomba hata kama ni wale kidogo kidogo, wale directors, ma PS, ma CSs waanze kuja mashinani wakituletea vitu kutoka kwa national government na wakiongea na wananchi. Asanti na Mungu ambariki.
Asante, mpigie Speaker makofi na MCAs. Ningeomba MPs wote tafadhali mkuje, sitawaalika moja moja, tuseme jambo moja mbili. Mheshimiwa Mpuru, ukiwa unaomba pale kuja uombe hata hapa. Mheshimiwa Kirema, Mheshimiwa Muthoni, Mheshimiwa karibu, Mheshimiwa Daktari Shadrack.
Thank you so much, the area MP, Bishop wetu Douglas Nkanga, chairman wa Nakanda, waziri wetu wa Interior Kipchumba Murkomen, His Excellency the Governor, and all protocols observed. Waziri, I'm proud because this used to be my mother church. We started when he was Reverend Nkanga. We were praying there and people were asking me, why are you going to the AIC church? Na AIC ni ya Rift Valley na ya Wakamba. Nikawaambia, the God of the mountain is still the God of the valley. That is why I used to come here and I participated in even building this church, and I'm happy that today, Reverend Nkanga, you have climbed the ladder, now you are Bishop of Mount Kenya Diocese. Congratulations. Waziri, very quickly, in the interest of time, I want to tell you, Meru, we are peaceful. And one thing that I want to bring up is we have a very good county commissioner. And he is doing an excellent job together with the county team, together with the security team. And the security team fighting drugs and illicit brew, they are doing their best. And if there is any nguvu kidogo unaweza weka, utuongezee hata askari, hii mena siishe hapa Meru, tutafurahia waziri. Then finally, mimi nataka kuhimiza watu wetu, hii ni wakati wa upanzi. Na His Excellency the President of the Republic of Kenya amehakikisha iko mbolea ya kutosha. Kweli ama uongo? County Commissioner, I'm calling you and saying if there is any corruption kwa mbolea, yule mtu ataleta ukumbavu kwa distribution ya mbolea, shika uweke ndani, Murkomen atakuja kumtoa. Thank you so much. We are welcoming the president. Tunakaribisha president kaunti yetu kutoka Wednesday. Mnamkaribisha mahali ataenda, mtaenda wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Thank you very much.
Asante daktari.
The Bishop, CS, our governor and the First Lady, elected leaders, the clergy, praise God. The Lord is good and all the time. My name is Dr. Shadrack Mwiti. I represent the great people of South Imenti in the National Assembly. And first and foremost, let me convey the greetings of the South Imenti people to all of you. Secondly, today is a great day to do celebrations. We should continue doing celebrations because it's our nature, and also we are stewards. When God blesses us, we should continue blessing the church. I now, as the church, we have a responsibility to make sure that we address the issues of illicit brew, education, because without education, we don't have a Country, make sure when you are going to the church, pick somebody and come with him or her to the church. And finally, let me take this opportunity to invite all of you to South Imenti at Dhalo on Wednesday at 11 o'clock. His Excellency the President will be visiting South Imenti, and you are all welcome. Thank you.
Mheshimiwa Kirima.
Asante Mheshimiwa. Kwa majina mimi ni Reverend Moses Kirima and mimi ni mfuasi wa Yesu na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. I'm a member of AIPCA, which is just neighboring you here at Kinoru, just across the road. I started the church some days back and also I used to frequent this church. So, Waziri, karibu Meru, all protocols observed. Tunafurahia kuwa na gavana mpya. Kwa ile mambo saba yalikuwa yakisemwa mambo kubwa, tukiulizwa sisi wa Meru leo ni mambo kubwa kabisa gani, the great things which we can appreciate today is being in the situation which we are in through the new governor. Tumechaguliwa miaka 2.5 iliyopita, na tangu nizunguke na makanisa, leo ndio siku yangu ya kwanza kuona gavana tukikaa naye kwa kanisa moja, na akiwa ametoka kanisa yake ya Methodist, sababu ni Reverend wa Methodist, na ako kanisa ya AIC. Hiyo ni maajabu, na tushukuru Mungu kwa sababu ya kutendea hayo mema. Zaidi tukushukuru waziri, hiyo tuseme ni Mungu hata kukuleta hapa Meru ile siku ulikuja na ya leo. Sababu mimi nikiangalia hivi tu kwa roho ndani, kuna mambo ninaona mkono yako kati ya hao watu, hata kama sijui ni gani, kuna mambo ninaona katika kuja kwako ile siku ni Mungu alikuwa amekuleta. Na asante Mungu kwa sababu ulifanya kazi yako, uaminifu wetu kwako unaonekana leo. Amen. Hiyo sitamwambia ni nini, lakini mimi najua ni nini. Na yule anaelewa vile ninasema, anaelewa ninasema ni nini. Kwa hivyo tusaidie ushike gavana mkono. Mimi najua wizara yako it means so much. Tushiki hii miaka imemalizika 2.5, we have wasted it. I thank the MCAs. They really stood. They really prayed in God through the speaker. Speaker akawashika mkono, wakaomba Mungu, tukawasaidia kuomba mpaka tukafika na wewe, tukaomba na wewe, na mpaka Mungu akasikia maombi yetu. Amen. Hebu nifanyieni hivi, tumwambie waziri asante sana kwa ile kazi ametufanyia na ile ataendelea kufanya nini? Kutufanyia. Ya mwisho, Bwana waziri, rais akikuja hapa Meru, sisi ni watu yake, tulikuwa kati ya wale watu tulipigana sana mpaka rais akapata kiti. Na kuambia uaminifu wetu usichanganywe na chochote. Meru iko nyuma ya rais. Kama kuna kitu chochote tunasikia kumwambia, sisi huambia rais direct, hatupitii mtu yeyote. Kwa sababu uaminifu wetu ni kwake, kwa sababu ni sisi tulimchagua tukamweka hapo wako. Kwa hivyo Monday akikuja next week, mwambie anakuja kwa watu wake, akae kwa watu yake.